Not a trial and error affair, where when it fails, you pick another one. When it fails, you pick another one. When it fails, you pick another one. No. A woman is bound by her husband for as long as her husband lives. But the moment her husband dies, Paul says she's at liberty to be married to whoever she wants in the Lord. So she's bound by law by her husband for as long as that man lives. To say, in other words, it's only death that voids, nulls marriage. Kama hauko tayari kwa shida inayokuja na ndoa, ukapumbazwa kwamba ukiingia it is all rosy, ikija kuwa ngumu uko na option ya kutoka nje, hata usidhubutu kuingia katika ndoa. I want you to understand that marriage is a spiritual covenant that is nulled and voided only through death. It's not just some simple social relation you have with someone. It's a spiritual covenant nulled and voided only through death. Sio usimpate tu mwanaume ukasema huyu nimempenda, mwanamke huyu nimempenda, tunaweza kuishi pamoja. Ina machungu yake, na ni kwa sababu ya Ibilisi anaipiga vita. Sasa kama hauko tayari kwa vita ambavyo viko katika ndoa, usidhubutu hata kufikiria kuingia katika ndoa. Kama una mipango ya kuhama, hata usijaribu kukubali kutongozwa na mwanaume yeyote ama kutongoza mwanamke yeyote kwa nia ya kuolewa. It's beautiful when you hear people have lived 30, 40 years and you wonder how they got there. And you think when you look at them today, they seem stable. You think they just jumped there overnight. They have their own fair share of trouble. And they decided it's a do or die thing. At times I wonder when I see divorces of people who are already 40 plus years in marriage and they are working on a divorce, you wonder, why did they have to come this far? 40 plus, even 20 plus, why? Even 10 plus. In fact, even one. Do not embark on a journey you cannot finish. And do not embark on a journey you do not understand. But today, provided someone feels I am of age, we love each other, boom, tunaingia. Ikikuwa ngumu, I didn't see it coming. I feel we are incompatible. So what is compatibility? We are sexually incompatible. Today there is compatibility of all sorts. Financial compatibility, academic compatibility, intellectual compatibility, sexual. I heard about a sexual compatibility. Listen to me careful. There's a woman seated here. The presence of a mistress, a girlfriend, a co-wife, baby mama, whatever, mpango ya kando, my imperfect, my permanent, whatever you choose to call her. Their presence does not null and void the spiritual covenant that you have with your wife, with the wife of your youth. So don't jump out of marriage because you've heard there's some girl somewhere. In fact, that is what the devil wants you to do. He wants you to jump out. So he introduces the strange woman for you to walk away. And many have walked away. Many have walked away. Na pia ukae ukijua, if you have a man with whom you have no rival, then you have a useless man. Kitu kizuri kinapiganiwa. So ukiona anapiganiwa, jua una kitu gani?
Sasa cheza kama wewe. Hachukuliwi tu sababu, hakuna mwanamke anachukua tu mwanaume wa mtu tu eti sababu amevaa longi. Aha, nani? Ati sababu tu amevaa longi. Hey, kuna kitu ameona ambaye wewe umekizoea mpaka sasa umekidharau. Kuna kitu ameona. Siku ataibiwa ndio utajua una kitu cha maana. Sasa hii unamwangalia tu, unamwangalia, unamwangalia kama brother yako hapo, unamwangalia tu kama mtoto mwingine mdogo. Sababu ulienda shule. Hauna heshima. Kuna mama atamchukua, atamweka vizuri. Na mtaanza vita. Na hatapiga vita ya mdomo, atakuangalianga tu hivi. Yeye anajua vitu wanafanya. So ni wewe ujue vile unapiga vita yako. Na usidanganyike kwamba ukivaa pete hakuna mtu atakutongoza. Ati umevaa pete. Evil knows no ring. Wedding ring. Evil does not respect it. In fact, evil loves people with wedding rings because it is interested in those marriages. He wants to break them. So even if you tell person, akikwambia, "Hey, unakaa poa," hiyo haimshtui ati unamfanyia. Say, "Yeah, I know you're married, but I like you." Those things even begin in the office with the people we work with. Because, you know, at home we have no time for each other. Particularly Nairobi yenu, sijui mna function aje. Mnatoka saa 10 kwa nyumba. Mnaamka saa 9, saa 10 mumetoka. Ndio uingie kwa kazi saa 2. Alafu huko unakaa mpaka 5. 5 huwezi enda, unaogopa jam. Unakaa mpaka saa 3, ndio mnakutana na bwana yako na bibi saa 5. Mumechoka nyinyi wote. Hata hamkuli, mnalala. Tena asubuhi hivyo. So there is this person you just get used to in the office. And attraction builds slowly, even without you knowing. For men, many times is unconscious because all the oxygen for thinking moves from here, goes elsewhere. But for women, we are always conscious. By the time a woman accepts an affair illicit, she knows what she's doing. Sexual immorality is not something to entertain and have a discussion with. The minute you see its appearance, you do what? You literally run away. Literally run away. Kutoka ofisi na kajamaa kanaambia, "Eh, una bust poa." "Ah, thank you." Na wewe ni bibi ya mtu. Ati una bust poa. Ati aki thanks. Na accent ya kwenu. Thanks, aki thanks. Hey. You flee. You don't stick around. You don't entertain a discussion about it. Don't play along. Don't. Ati na umebeba hapo nyuma. Kwa ofisi tu, hizo michezo iko. Iko. Na ni mabibi na bwana za watu. Umebeba hapo nyuma. Ati hii na wenyewe. Si najua, lakini hata mimi naitaka. Naendelea tu na hiyo mazungumzo. Mtu kama huyo unamslap vizuri. Wakuite kwa boss, mbona mnapigana? Aliniambia nimebeba vizuri. Someone one time told me a nasty statement and he thought I would be happy about it. And he was on phone. Imagine I'm passing and he's on phone and makes a seductive comment. And I, kwa phone. So I made sure the other person on phone was hearing me. I said, "Ujinga yako, we ujinga yako hiyo tu, nitakugonga. We ni ng'ombe sana." Then I hear the other person say, "Hey, mano ng'ama loso kodi kamano?" So, huyo nani anaongea na wewe hivyo? Eh, ndio ajue. He's never come close again. But when you entertain it, we end up with interesting affairs at our workplaces. Today, the world calls them workplace spouses. We have a concept called like that, workplace spouses, because that is where you spend most of your time.